Na Samuel Njoka.
Jambo la kwanza kuhusu safari za rais, labda kwenda kutafuta mtaji, uhusiano wake na nchi zingine, naamini ni haki yake kufanya hivyo, kutafuta mbinu ambazo zitaendeleza nchi yake kwa sababu ya hali zilivyo. Lakini Mkenya mwingi anauliza, je, hela zile anazozituletea zinafanya kazi iliyopangiwa na mtengo wa hela za Kenya, na kama zipo zinaenda wapi? Watu wanaulizana maswali haya. Nafikiri Mkenya ana wasiwasi tu kwa sababu deni letu la na nchi nyinginezo nje ya Kenya, deni what we call the national debt, inasemekana imepita kipimo. So ni kama wewe una deni na huku unaendelea kukopa kwa jirani, kwa benki hii na benki ile, unaongeza uzito kwa wale unaoishi nao, na hasa Mkenya anayetozwa ushuru, kwa sababu hayo ni lazima yalipike. Na hili ni onyo ameongeleshwa na watu wengi, na yeye amesema, naamini anasema kwamba I know what I'm doing. The challenge is, mzigo huu utamlemea nani baadaye? Mzigo huu utaleta anayechukua hatamu mwishoni atafanyani na hizi tuite mikopo ambayo imezidi kipimo. So ametahadharishwa mara nyingi na anajua yeye mwenyewe, naamini anaamini hivyo kwamba amesikia hilo na ameamua aliloamua. So letu ni kusema tusiwe na kusema hajui, kuambiwa ameshirikishwa na watu mbalimbali hata nchi za nje. So ni tukae chonjo, tukae tumejipanga na sisi tusiwe tukazama. Tuchunge kale ketu kadogo tunakopata kasije katumika vibaya au tukaingilia ukopaji wa namna na jirani na banki na nini, mwishoni mali kuuzwa. Si ajabu kwamba tunasikia tetesi za mambo vitu fulani fulani kuuzwa. Naamini sisi wa Kenya tuna macho, tuendelee kuona na tuendelee kusema, tusinyamaze yale ambayo tunaweza kutudhuru. La